Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni uwekaji wa mashada ya maua kwenye kaburi la mzee wetu mpendwa wetu ambaye leo tunamuaga. Lakini kwa ruksa yako Mheshimiwa, kabla hatujaweka mashada ya maua, naomba niwakumbushe tena waombolezaji kwamba baada tu ya uwekaji wa mashada ya maua, gwaride litaendelea na taratibu za mazishi, na hapo ndiyo itakuwa ni muda ambapo mizinga 21 itapigwa. Kama tulivyoeleza awali, mizinga hiyo ni salama, haina madhara yoyote, hivyo tunaombwa sote kuwa watulivu. Lakini kutokana na kishindo cha mizinga hiyo kuwa ni kikubwa, kama unahisi kuna dalili yoyote kishindo hicho kinaweza kikakudhuru, basi kwa wakati huo baada ya uwekaji wa mashada unaweza ukasogea pembeni kidogo, alafu baadaye utarejea baada ya shughuli hiyo. Lakini vile vile kwa wenye magari, tafadhali madereva popote mlipo, tunaomba mkafungue vioo vya magari yenu ili kuzuia madhara yoyote ambayo yanaweza kutokea. Tunaomba hilo ni muhimu. Madereva tafadhali, tutaomba mkafungue vioo vya magari yenu angalau mpaka nusu wakati tukio hilo la mpigaji wa mizinga 21 inaendelea. Lakini vile vile kwa majirani, nyumba zetu kama ni zina vioo katika madirisha, tafadhali tunaomba vioo vya madirisha hivyo viweze kufunguliwa, vile vile kuzuia madhara yoyote yanaweza kutokea kutokana na mtetemo na kishindo cha mizinga hiyo. Vile vile, ndugu waombolezaji, wakati mizinga hiyo inapigwa, tutaombwa tusizibe masikio yetu, badala yake tuache wazi vile vile na midomo yetu tusifunge. Asante sana, tunaomba tuendelee na tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Lakini vile vile kwa wajawazito, tafadhali wakati tukimaliza kuweka mashada ya maua, basi tutaomba nasi tusogee pembeni kidogo, mbali kidogo na eneo hili, ili kuzuia madhara yoyote yasitokee. Asante sana, tunaomba tuendelee na tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Sasa ni wakati wa kuweka mashada ya maua kwenye kaburi la mpendwa wetu. Tafadhali ni muombe mke wa marehemu Mheshimiwa Mama Anna Mkapa ili aje aweke taji. Karibu mama. Pamoja na familia, Nicholas pamoja na mkewe na Steven pamoja na Fidea. Tujumuike pamoja na mama.
Asante. Naomba sasa Mheshimiwa Rais uambatane na marais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete kwa ajili ya kuweka taji la maua. Karibuni. Asante. Nimuombe sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu. Asante. Nimuombe sasa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu. Na wanza wenu. Asante. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi. Karibuni.
Asante. Namuomba Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Omar Othman Makunga, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Asante. Mheshimiwa Dr. Gharib Bilali, Makamu wa Rais mstaafu na mwenza wako, karibu. Asante. Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mliopo, karibuni. Asanteni. Waheshimiwa maspika wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi waliopo, karibuni. Naomba na waheshimiwa maspika wastaafu wa Baraza la Wawakilishi waliopo, karibuni. Asante.
Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar, karibuni. Waheshimiwa wawakilishi wa mawaziri wakiongozwa na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Kapteni mstaafu George Mkuchika, Mheshimiwa Jenista Mhagama na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, karibuni. Asante. Namuomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Ndugu Philip Mangula pamoja na mke wako, karibuni. Karibu Katibu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Atakayefuata ni Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, karibu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.